يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. فيا إخوة الأحبة، كلنا نعلم نحن في هذه الحياة الدنيا نمر كما قال حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. إخوة الأحبة، قد أحببت أن أذكر نفسي وأنفسكم في مسائل ذكر الله كما أمرنا ربنا عز وجل، حيث قال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. ثم قال: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. فهذا الخطاب يعنينا أو يعمنا كلنا أو كل من نطق لا إله إلا الله. Ndugu zangu katika imani, nachukua fursa hii iliyokuwa adhim mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pia na mbele ya waumini, kama alivyosema katika kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul i'malu, alipomwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam awaambie waumini, fanyeni, atawaona katika kufanya kwenu haya matendo, atawaona Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kisha waumini. Na mimi nachukua fursa hii mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala yarani, Allah ananiona, kisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fa antum shuhada, pia na nyie ni mashahidi kwamba nimechukua fursa hii iliyokuwa adhim. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya aliposema hivyo, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala fanyeni, awakubalie Allah, fanyeni, awabariki Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fanyeni, wawaombee waumini. Na mimi nataraji dua zenu katika hii fursa iliyokuwa adhim mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile, na tunapofahamu kwamba siku zote kitu kitukufu kikiambatana na kitu chochote kile, bali na kile kitu kinakuwa kitukufu, kama ilivyokuwa ada, kama tunavyosoma katika sira ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vimeshawafika viatu vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Kwa kusuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi tusharafike kwa kufanya mambo ambayo ni madhahiri ni khairi. Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoweza kuvisharafisha viatu vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sababu vimesuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sisi Allah subhanahu wa ta'ala atusharafishe kwa sababu tunatamka maneno yake na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kumsharafisha mbwa aliambatana na ashabul kahfi waliokuwa bora, basi na sisi Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba katika muda huu atujalie na sisi, kwa sababu tunafanya madhari ya khair, Allah na sisi atusharafishe tupate sharafu iliyokuwa adhimu, sharafu ambayo kwamba haina dhilli ndani mwake. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kusharafisha ndege ambaye aliweza kumpa habari Nabii Suleimani akamjalia ni katika ndege watakaoingia peponi, Allah subhanahu wa ta'ala akamsharafisha, na sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia muda huu na saa hii atusharafisha na sisi tujaliwe ni watukufu, utukufu ambao kwamba hatutopata udhalili ndani mwake. Allah subhanahu wa ta'ala amesharafisha viumbe mbalimbali ambao kwamba hawana sharafu, lakini kwa sababu vimesuhubiana na vitu vizuri Allah subhanahu wa ta'ala akavipa sharafu. Na sisi tunataraji kwa kufanya mambo kama haya Allah aturuzuku ikhlasi, na kama hatuna ikhlasi katika mapungufu yetu Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupate ikhlasi, kisha tukipata ikhlasi atujalie tupate radhi zake, na tukipata radhi zake atukusanye pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, napenda kuchukua fursa hii iliyokuwa adhimu kuikumbusha nafsi yangu pamoja na kuwakumbusheni katika jambo kubwa la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba tukumbuke Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi ahadi iliyokuwa kubwa aliposema, wadhakirina Allah kathira wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu kwamba wale wote wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kaanza wanaume pia na wanawake wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, amewaandalia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kitu cha kwanza alichoandalia, amewaandalia maghfira, msamaha, kisha na ujira uliokuwa mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanaume, wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia maghfira, msamaha, na hakuna kitu tunachohitaji ama waumini kitu anachokihitaji kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama vile msamaha, wasamehewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata ukiangalia ahadi nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anapowataja waumini huwa anaambatanisha na msamaha, kwa sababu wanachokitamani waumini ni kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea kusema na amewaandalia ujira uliokuwa mkubwa. Akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, wadhkurullaha, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa haumtajagi basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unamtaja basi endelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. La'al kathira, kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala amesema mtajeni, kisha akasema kathira, kwa wingi, la'allakum tuflihun, hakika nyie mkimtaja Allah subhanahu wa ta'ala hakika nyie mtafaulu. Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni ahadi yake aliyoileta kwetu sisi waumini kwamba sisi tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala tutapata maghfira na ujira ulioko mkubwa. Kisha tukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala Anasema kwamba hakika sisi tutafaulu. Ikhwatal ahibba, ikhwata fil iman, ndugu zangu katika imani, kwamba sisi tushikamane na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ili tuingie katika kundi la watu waliofaulu, katika kundi la watu waliosamehewa, katika kundi la watu waliolipwa ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na amesema mwanachuoni mmoja Ibn Athaillah Sakandari aliposema katika maneno yake yaliyokuwa mazuri, anasema la tatruki dhikra li'adami hudhurika ma'a Allahi fihi lianna ghaflataka an wujudi dhikri fihi ashad min ghaflatika fi wujudi dhikrihi. Akasema fa'asa an yarfa'aka ma'a dhikri ma wujudi ghaflatin ila dhikri ma wujudi yaqdhati ila dhikri ma wujudi hudhuri wa min dhikri ma wujudi hudhuri ila dhikri ma ghaibati amma siwa almadhkur wama dhalika ala Allah biaziz. Anasema Ibn Athaillah Sakandari kutuambia sisi, anasema la tatruki dhikra, usije ukaacha utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Ndugu zangu katika imani, sisi tuna maadui wawili ambaye ni shaitani na nafsi. Hawa maadui huwa mara nyingi wanatuzuia zile fursa za Allah subhanahu wa ta'ala anapotuonyesha. Hawa maadui wanatuzuia, tunakuwa tunashindwa kuendea fursa kama hizo. Ikiwa kama fursa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu Muislamu, inawezekana ukatoka hapa ukahamasika na mimi nikamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna vikwazo vitakavyokukwaza wewe usimtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha kwanza anasema usije ukaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusingizia kwamba wewe moyo wako hauhudhurii pale unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yeye moyo wake unakuwa mbali, anakuwa anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala anawaza mambo ya kidunia, basi akiwaza vile anaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia suluhu. Je, inapokupata hali kama hiyo unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala ufanye nini? Anasema lianna ghaflataka an wujudi dhikrihi ashaddu min ghaflatika fi wujudi dhikrihi. Anasema ghafla uliyokuwa nayo pale unapomtaja, pale unapoacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, an wujudi dhikrihi, pale unapoacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ashaddu ni kubwa sana, min ghaflatika fi wujudi dhikrihi, kuliko ile ghafla unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Pale unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala una ghafla, humkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala, henda moyo wako uko mbali, lakini unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ile ghafla uliyokuwa nayo ni ndogo sana kuliko ile ghafla unapokuwa hamtaji kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema fa'asa an yarfa'aka ma'a dhikri ma wujudi ghaflatin ila dhikri ma wujudi yaqdha. Anasema hasa henda Allah subhanahu wa ta'ala akakunyenyua katika ile hali ya kumtaja yeye katika ghafla, ukaenda kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala yaqdha, hali ya kuwa uko makini unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anasitum qawla Allah, je, mmesahau kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wale wenye kupambana kwa ajili yetu sisi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lanahdiyanna, hakika sisi tutawaongoza. Na huyu anasema kwa kufanya hivyo, utakapoendelea unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala bado unaendelea na ghafla, anasema usiache kumtaja, henda Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapoendelea na ile hali, atakuja kukutoa katika ile hali, katika ghafla utakuwa yakdha, uliokuwa makini katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Na inawezekana akakutoa katika yakadha ila dhikri ma wujudi hudhuri, ukawa na hudhuri iliyokuwa, ukawa na khushu'i na hudhuri na Allah subhanahu wa ta'ala pale unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ansema wa min dhikri ma wujudi hudhuri, na pale utakapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala inawezekana akakutoa katika hilo daraja, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajalat qulubuhum, hakika waumini ni wale anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala zinababaika nyoyo zao, wale wanaposikia utajo Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akakutoa katika ile ghafla ulikuwa hauwezi kumtaja pamoja na hudhuri, baadaye akakutoa katika ile hali akakupandisha, kisha akakupandisha mpaka pale utakaposikia utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajalat qulubuhum, hakika waumini ni wale wanaposikia utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao zinababaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuingie katika hilo kundi la waumini aliowataja. Anasema ukitoka katika hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala inawezekana akakutoa ila dhikri ma ghaibatin amma siwal madhkur. Allah Subhanahu wa Ta'ala inawezekana akakutoa katika hiyo hali uliyokuwa nayo ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubabaika ukawa nao, lakini Allah akakupandisha daraja lililokuwa kubwa, haubabaiki isipokuwa na utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale aliposema, mnakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi anasema, watu wanadai wananipenda mimi, hawakumbuki kwamba wao unapofika muda wa usiku wanalala, wananiacha mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba ikiwa hamkumbuki kwamba rafiki huwa anapenda kukaa na kipenzi chake, ikiwa sisi tumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaifa nanam wa natrukuhu huwa yunadi, ikiwa sisi tumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi tunaweza kulala na kipenzi chako anakuita, wewe umelala na yeye anakuita? Hadha amru la yumkinu lilmuhibbi, hadha, ili jambo haliwezekani kwa yule anayempenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama pale unapomsikia kipenzi chako anakuita, naamini kwa mtu anayempenda akasikia kipenzi chake hawezi akavumilia. Vipi unaweza kuvumilia utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anashangaa, waumini tunadai tumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, inapofika muda wa usiku tunaweza kulala, tunamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa mtu anayeanza kama hivi, inawezekana akamtoa katika hali kama hiyo, akamuingiza katika watu wenye kujisikia raha pale wanapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamalizia kusema wama dhalika ala Allah biaziz, halikuwa hilo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, nichukue fursa hii iliyokuwa adhimu kuwakumbusha kwamba tutakapoanza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza inawezekana akakwambia sheitani ama nafsi ikakwambia kwamba wewe unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, una ghafla kama hivi, si bora umwache, si bora uache kutaja. Na inawezekana ukajitahidi ukaingia ukaona mtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, shaitani mara nyingi hakati tamaa kumuondosha mwanadamu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio pale baadhi ya salihuna walisema, vipi wewe unakata tamaa kwa madhambi unayemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala unaacha kufanya istighfari kwa sababu unarudia kurudia mara kwa mara kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa shaitani hakati tamaa kukushawishi wewe daima urudi katika maasi. Vipi wewe unakubali kukata tamaa kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa shaitani hawezi kukata tamaa kukushawishi wewe kumwacha kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana mja akavuka katika hilo daraja la ghafla akaenda kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, shaitani anamfuata, anamwambia bora umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, Utakapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuingizia kishawishi kingine, anakuambia bora uache kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ungemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaanza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakwambia ni bora ungechukua Qur'ani usome Qur'ani. Atakwambia ukitoka katika kusoma Qur'ani atakushawishi tena na jambo linginelo. Hii ni kazi ya sheitani. Utakapoamua kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokusudia kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tumia ule muda kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na utakapomaliza katika hiyo hatua, shaitani pia hawezi kukata tamaa, bali ataendelea kukushawishi wewe uache kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiingia katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ama kufanya ibada, shaitani anaanza kukukumbusha. Inawezekana kwamba wewe una kazi, anaanza kukumbusha, inabidi ufanye ikhtisari, inabidi upunguze, kwamba ukumbuki kesho kwamba wewe unaenda sehemu fulani, una kazi fulani, basi inabidi upunguze hii ibada unaifanya. Na shaitani utakapomshinda hapo, namalizia katika hutuba ya pili kwamba shaitani ataendelea kukufuata wewe. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu katika imani, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie muongeaji pamoja na wasikilizaji, atujalie ni katika waja wema, na atujalie tutakapotoka katika hii dunia, atujalie ni katika minal muflihin, na atujalie haya mambo tunayofanya kama hatufanyi kwa ikhlasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ikhlasi. Ikiwa kuna sehemu tunakosea, Allah Subhanahu wa Ta'ala atusame. Ikiwa kuna sehemu tunafanya hana hatukubali kwa kufanya hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atukubalie kwa huruma zake, kwa sababu huruma yake ni kubwa kushinda madhambi yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.